Tumerejea tena ndani ya benchi la ufundi na kwa wakati huu tunaye balozi wa soka la wanawake lakini pia ni mchezaji. Sijui tutaanzia wapi lakini tutaanzia hapo hapo ambapo maswali yatakuja. Niko na Salva. Salva, mambo vipi?
Salama, habari yako?
Uko fresh kabisa.
Niko fit.
Pengine ujitambulishe kwa watazamaji wakujue Salva ni nani kwenye upande wa wanawake lakini vile vile kwa upande wa wewe kama wewe mchezaji.
Mimi naitwa Salvatore Joseph Kaburwa Mkindiko JR. Ni mchezaji wa kituo cha Wakara Msomi ambacho kiko chini ya Sebastian Nkoma ambaye ni kocha wa Simba Queens. Lakini pia ni balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani.
Pengine tuanze kwanza kwa balozi. Najua balozi title kubwa soka la wanawake.
Yeah.
Wewe kama balozi, ni changamoto zipi ambazo unaziona kwenye soka la wanawake na unatamani ziweze kutatuliwa?
Changamoto ya kwanza inaanza kwangu mwenyewe kwa kutokupata kitambulisho kwa wakati, kwa sababu inakuwa inanipa wakati mgumu sana kujitambulisha kwa watu kwamba sina kitambulisho, naanza vipi kujitambulisha. Lakini kitu kingine nadhani ni upande wa serikali. Namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho anakifanya ndani ya mwaka mmoja. Lakini naomba niwakumbushe serikali kwamba wamebezi sana katika kusapoti Twiga Stars na hawajabezi katika kusapoti soka la wanawake Tanzania. Tumeona siku za karibuni hivi kulikuwa kuna Orange Concert ambayo iliandaliwa na Dada Hood. Kulichangishwa kiasi cha shilingi milioni 300 na kadhalika huko. Umeona eh? Jambo ambalo hiyo pesa ingechangishwa kwa ligi ya wanawake ingesaidia sana.
Yeah.
Lakini pesa ilichangishwa kwenda kwa Twiga Stars. Umeona eh? Sio kwamba labda sijapendezwa, nilipendezwa sana na ninatamani kuona wadau wengine wanajitokeza kufanya vitu kama hizo. Yeah.
Pengine kumbe kunaweza kaanzishwa jambo lakini lisiwe tu la timu moja, hitajie ligi kwa ujumla, ligi ya wanawake kwa upande wa Tanzania bara na visiwani. Lakini pia tukitazama kwa namna ambavyo maisha labda wachezaji wa timu za wanawake, wewe unaishi nayo.
No.
Pengine unayajua zaidi, utuambie kidogo kuhusiana na maisha yao yakoje.
Kiukweli bado wanaishi na changamoto nyingi sana kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania bado hawaamini katika soka la wanawake. Kwa hiyo wanaishi na changamoto nyingi sana. Inafikia tu hata mchezaji unaweza kumkuta ana stress nyingi sana. Ukimuuliza kwa nini, anasema mimi nadharaulika, naitwa marathon boy, naitwa hivi, kwa sababu ameamua tu kucheza mpira. Niwakumbushe Watanzania kwamba hawa ndo ugari wao, ndo sehemu ambayo wanaona ni sahihi kutafuta riziki ambayo itawasaidia wao pamoja na familia zao. Kwa hiyo tuwaache waziishi ndoto zao.
Pengine Mama Samia hivi karibuni ametoa kiasi cha fedha kusaidia ligi kwa upande wa ligi ya mabingwa wanawake ukanda wa CECAFA. Nini ambacho natamani kama rais akifanye kwa ligi kwa ujumla kwa upande wa wanawake hapa nyumbani?
Mimi natamani asikie kilio cha wachezaji wengi. Sababu asilimia kubwa ya wachezaji sio wakishua kwa kauli zetu. Wachezaji wengi wametoka katika hali za chini. Kwa hiyo kukuta mchezaji pengine analipwa kiasi kidogo cha fedha, bado familia nyumbani njaa, unajua inakuwa kidogo inaleta changamoto. Nafikia hadi hatua mchezaji anapiga simu tena, yuko kambini, anapiga simu nyumbani, nisaidie pesa mama, hivi na hivi, kidogo hiyo inakuwa ileti picha nzuri. Kwa hiyo tunaomba mama yetu atusaidie, aiangalie ligi kuu ya wanawake. Yeah.
Kwa upande mwingine unaweza ukawashauri nini wanawake ambao wanatamani kuingia katika ligi ya wanawake huko chini, lakini na wale waliopo, nini ambacho wakibadilisha ili na wao waweze kujihakikishia kwamba wajibrand vizuri?
Kwa issue ya brand siwezi kuiongelea sana kwa kuwa bado wako chini, lakini kikubwa ni kuendelea kufanya mazoezi kwa bidii na kuangalia nani zaidi ambaye anafaa kumfuata na kumzingatia zaidi. Kwa mfano labda kama hivyo alisema anamzingatia Aisha Masaka, huyo amesema anamzingatia Asisat Oshoala.
Assistant Oshoala, yeah.
Yeah, kwa hiyo hata wao ambao wako chini wanapaswa kuangalia, okay, Zayunsi ananifaa au Kisisa ananifaa, Protasia Mbunda ananifaa. Na unaweza kumfuata akakupa maelekezo mbalimbali ambayo yanaweza kukusaidia kufika pale ambapo labda role model wako yupo. Yeah, kwa hiyo nadhani wanatakiwa kutengeneza mazingira hayo pia itawasaidia.
Salva, wewe pia ni mchezaji. Turudi kwenye career yako hiyo ya uchezaji. Unacheza katika kituo ambacho wewe umeweza kukisema.
Naam.
Pengine ni changamoto zipi ambazo unazipitia kama mchezaji kijana?
Changamoto zipo nyingi sana kwa sababu mimi pia narudia tena sio akishua. Kwa hiyo kuna kipindi unakuta naweza nisipate labda pesa ya kununua viatu, unajua eh? Kwa hiyo inanichukua kipindi kirefu sana sifanyi mazoezi yale ambayo yanastahili. Umeona? Lakini pia changamoto unazopata pia ni kuwa kuna kipindi kirefu na kuwa naumwa binafsi. Yeah. Kwa hiyo hiyo siwezi kuiongelea sana. Na.
Nini ambacho unatamani kama serikali iweze kusapoti pia kwenye soka la vijana ambao wanachipukia? Umeona hivi karibuni na ulikuwepo kwenye mkutano, kwenye ile kongamano, umeona namna ambavyo serikali inasema itaenda kutafuta vipaji mtaa kwa mtaa.
Naam, kwenye kongamano. Naam. Kwanza miongoni mwa watu ambao walipiga makofi sana ni mimi. Kwa sababu ndoto yangu mimi hata kama nisipofanikiwa, lakini natamani kuona yule ambaye yuko nyuma yangu anafanikiwa. Kwa hiyo nishukuru serikali kwa kuliona hilo, lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kile ambacho wamekianzisha niseme kwa kituo cha Kigamboni pamoja na kile kituo cha Tanga. Mimi naamini vituo hivi vitaenda kutengeneza taswira nzuri kwa soka la Tanzania, na vituo hivi vitaenda kuleta vipaji vingi vikubwa ambavyo vitakuja kusaidia hata timu yetu ya taifa pia ya Tanzania.
Salva kama mchezaji, ndoto zake ni kufika wapi?
Ndoto zake ni kuwa like Mbwana Ally Samatta. Yeah. Ndoto zake ni kuwa kama Mbwana Samatta, kwa sababu Samatta ni role model wangu wa kila kitu. Ni mtu ambaye ana discipline uwanjani, ana discipline nje ya uwanja, anajitambua kwa kila kitu. Yeah.
Ni harakati zipi ambazo mpaka sasa hivi umeweza kuzifanya kuweza kuhakikisha soka la wanawake linatambulika?
Mpaka sasa kufikia hatua na kwanza ukishaambiwa kwamba balozi wa soka la wanawake bara na visiwani, sijamaanisha kwamba nahitaji kutambulika sana na TFF au nahitaji kutambulika si sana na nani, hapana. Mimi nahitaji watu wa mtaani wanitambue mimi ni nani na nazungumza nao wao. Na ndio maana hata ukiingia katika peji mbalimbali za wachezaji unaweza kukuta katika peji ya Fit Dance unakuta mtu labda ka comment tofauti, mimi ndo nashikana naye mashati pale pale. Umeona? Kwa hiyo lengo langu mimi ni kuzungumza na mashabiki waizingatie vipi ligi ya wanawake, wazingatie vipi soka la wanawake Tanzania. Naam.
Pengine cha kumalizia, ushauri wako kwa viongozi kama mchezaji, ushauri wako kwa viongozi kama balozi wa soka la wanawake.
Mimi ningewaomba viongozi walizingatie soka la wanawake. Lakini pia ningeomba viongozi, kuna baadhi ya viongozi, kuna baadhi ya Watanzania wenzetu ambao wanatumia majina yao kwamba yeye ni kiongozi fulani, anakuwa na uhitaji wa rushwa za kingono kwa wachezaji. Sio jambo la msingi, sio jambo ambalo linatakiwa katika soka la wanawake. Kama una uhitaji wa kumsaidia mchezaji, basi wewe msaidie aziishi ndoto zake, na sio kumsaidia kwa kuhitaji rushwa ya ngono kwake. Haihitajiki na wala hatutamani kuliona katika soka letu.
Sasa nikuchokoze kidogo kuhusiana na mikataba. Pengine wewe unavyoishi na wachezaji, nini ambacho unatamani pia kibadilike kwenye maslahi yao?
Kiukweli mimi naomba ni katika hili kwanza ni swali zuri. Lakini huwezi kuwa na wewe huwezi kuwa bora, hauwezi kupata kitu bora kama wewe sio bora. Unajua wachezaji inakuwa ni changamoto sana kupata kile ambacho nadhani kinawastahili kwa wakati, kwa sababu bado hata timu hazipati kile ambacho kinastahili kwa wakati. Na ndio maana naomba hata wadau wale ambao wanaona kwamba ni sahihi kuingia kusupport soka la wanawake, basi waingie wasupport soka la wanawake ili wachezaji wapate vilivyokuwa sahihi zaidi. Naam.
Pengine tunapojadili kuhusiana na soka la wanawake, tunalia kuhusiana na mikataba yao, tunalia kuhusiana na maslahi yao. Tujaribu kuboresha ligi ya wanawake, ipate wadhamini, ipate watu wengi ambao wanatia mikono ili kuweza kuhakikisha kwamba hata wachezaji wanaocheza wanakuwa wanapata malipo ambao yako stahiki. Nikwambie tu kwamba benchi la ufundi kwa siku ya leo, mimi sina la ziada. Nikwambie tu kwa wakati huu nikutakie masal heri, endelea kutazama vipindi vingine vinavyofuatia ndani ya TV3.